Mazingira bora kwa ustawi wa leo na kesho. Jina langu ni Prince-Ema na hii ni Serengeti TV. Hii leo Juni 5 ikiwa ni siku maalum ya kuadhimisha siku ya mazingira duniani, ambapo ikilenga kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kulinda mazingira na matumizi ya nishati safi, uhifadhi wa rasilimali za asili ili kuboresha afya na maisha ya wananchi. Shirika la MVIWANYA limeendelea kuhamasisha wananchi wengi zaidi kutunza mazingira, ambapo leo hii siku ya mazingira duniani kwa kushirikiana na wananchi wa kata ya Ringwani wilaya ya Serengeti na wanafunzi wamepanda miti zaidi ya miti 1000 katika shule ya Wagete.
Maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani kama jukwaa muhimu la kitaifa na kimataifa litukumbushe wajibu wetu wa kuunganisha nguvu zetu katika jitihada za kuhifadhi mazingira. Kwa kuwa mazingira yetu ndio uhai wetu na uchumi wetu, wito wangu kwa kila mmoja wetu ni kuwajibika kuhakikisha kwamba suala la utunzaji na uhifadhi wa mazingira inapewa kipaumbele. Kwa kufanya hivyo, tutaweza kulinda mazingira yetu na kupunguza athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa majina naitwa Bwana Joseph Bugwema, nafanya kazi na shirika la MVIWANYA. Shirika hili la MVIWANYA ni shirika la wakulima ambalo linatekeleza shughuli zake katika wilaya tatu, kwa maana ya wilaya ya Rorya, Tarime pamoja na Serengeti. Katika wilaya ya Serengeti ambako nipo kwa sasa, tunafanya kazi na kata 15 kwa mwaka huu, na leo tupo katika zoezi zuri la upandaji wa miti katika shule ya msingi Wagete. Na kama tunavyojua leo ni siku ya mazingira duniani, na tumeshirikiana na wananchi pamoja na wanafunzi na viongozi mbalimbali waliokuwa pamoja nasi katika shughuli hii kwa kuhakikisha kwamba shughuli ya upandaji wa miti inasonga mbele. Kwa leo tumefanikiwa kupanda miti 1000 katika shule hii ili kuadhimisha siku hii ya mazingira duniani, lakini pia kuunga jitihada za serikali yetu ya Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Panapostawi miti watu stawi. Tunapopanda miti, miti inatupatia faida nyingi sana. Tukiangalia faida za kimazingira ni nyingi, lakini faida za kiuchumi pia ni nyingi, lakini pia faida za kijamii pia nazo ni nyingi.
Kwa majina naitwa Gaspar Strauss. Leo ni siku ya mazingira duniani. Nimefurahi kupanda miti katika shule yetu na tutaitunza.
No, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Wagete. Kwa majina naitwa Sevdini Msanga. Katika siku ya mazingira duniani leo tumefanikiwa kupanda miti zaidi ya 1000 katika shule yetu hii na tunaamini tutaitunza.
Mimi naitwa Mwalimu Samuel Mrema, mwalimu mkuu shule ya msingi Wagete. Nashukuru shirika la MVIWANYA kwa kutuletea miti ya mbao, naahidi kwamba tutaitunza kulingana na uhifadhi na kwamba leo ni siku ya uhifadhi wa mazingira duniani. Naahidi kwamba tutaitunza. Nashukuru sana, naomba mzidi kutuletea hii miti, tutaitunza na kila mwanafunzi naahidi kwamba atakuwa na mti kwa ajili ya kuutunza kwa ajili ya manufaa ya shule yetu na vizazi vya baadaye.
Wito wako.
Mheshimiwa diwani wa kata ya Rigicha, niwapongeze sana hili shirika la MVIWANYA kwa hii siku pekee sana, siku ya mazingira duniani. Mradi huu tuliomba sisi awali kama Chama cha Mapinduzi tukishirikiana nao kwenye kata hii, lakini wakatuahidi kwamba tutakuja. Kwa kweli leo nimefurahi sana baada ya kuwaona mmefika na zoezi hili limeendelea kwa uzuri sana. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kwenye taasisi ya shule ya msingi Wagete zoezi hili lilivyofanyika nafikiri limekuwa sasa ni kipaumbele hata kwa shule zingine. Hili zoezi linatufundisha kitu kimoja, kwamba tunapokuwa tumepanda hii miti inakuwa ni hifadhi ambayo itaonyesha kwamba watu wanajifunza hata mmomonyoko wa udongo. Kwa mfano, watu wamekuwa wakikata mikaa kwenye maeneo yetu, miti ikaisha. Lakini sasa baada ya kuomba tukaona hii ni swala la muhimu. Sasa tunataka tutoe hii elimu kwa watu waendelee kujifunza kwenye maeneo ili kujua kwamba kumbe miti ni rasilimali ambayo tukiitunza itatusaidia leo na kesho.